Shirikisho la soka nchini TFF limeliagiza klabu ya Yanga kupeleka vielelezo vinavyoonyesha kwamba imekodishwa kwa mwekezaji. Katibu mkuu wa TFF Celestine Mwesigwa amesema kwamba TFF haipingi uwekezaji kwenye soka, lakini linataka kuona mkataba wa ukodishaji uliosainiwa na pande mbili.
Je, inakubalika kwa mujibu wa kanuni za CAF, za FIFA na za TFF? Kusema hatuwezi kujibu mpaka tupate taarifa kutoka Yanga kwenye maandishi kwanza kuhusu huo utiwaji saini au uingiaji mkataba kweli lipo au ilikuwa ni watu wanaandika tu wanacheza na akili za watu, na kama lipo utaratibu gani uliotumika. Baada ya hapo tutarudi kwenye msafu wao kama Yanga, katiba yao inasemaje, bado wako kwenye mstari sawa. TFF kwa maana ya mpira, TFF, CAF na FIFA, kinachotaka kufanyika iko sawa sawa. Kama kiko sawa, basi kinawekwa wazi mbele ya umma. Lengo ni nini? Kama nilivyosema kwamba lengo sio kuzuia wawekezaji, lengo ni kufungua milango kwa wawekezaji kwa kutengeneza hali ya uwazi katika mchezo wa mpira wa miguu.
Mwesigwa amesema mwekezaji yeyote anayetaka kuwekeza kwenye vilabu vya soka hapa nchini anatakiwa kufuata katiba za vilabu hivyo ambazo zinaendana na katiba ya TFF, CAF na FIFA. Hivi karibuni baraza la udhamini la timu ya Yanga lilitoa taarifa kuwa timu hiyo imekodishwa kwa kampuni inayoitwa Yanga Yetu Limited, kitu ambacho kimezua sintofahamu kuhusiana na uhalali wa suala hilo.